Yeah, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Mino TV kukupa yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda unyamwezini kufahamu kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, leo kubwa ambalo linafanya poa kabisa ni kuhusiana na Mwijaku. Tunafahamu kwamba huyu ni mtangazaji kupitia Moja Media ambayo anafanya poa town, inazungumzia Clouds FM, lakini pia amekuwa socialist kupitia mitandao ya kijamii. Jamaa anaandika sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa amebeza kwa kutoa zile comment kwa wasanii wa mziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho anakifanya kupitia moment zao za mziki. Yaani kama unafanya vizuri kabisa usishangae kupata positive comment kutoka kwa Mwijaku, lakini kama umezingua bwana, Mwijaku atakuonea haya kupitia page yake ya Instagram design, kama atakuchana kwa kile ambacho umeweza kukifanya. E bana, tunafahamu kwamba mwaka 2023 kupitia Insta story ya msanii Diamond Platnumz aliweza kuwasanua watu kwamba kama ulishindwa kumfikia hata robo kupitia mziki wake kwa mwaka 2022, basi usitarajie kumuona ama kumfikia msanii Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho atakifanya kwa mwaka 2023. Lakini vipi kuhusiana na Mwijaku? Ye Mwijaku bwana amekuja tofauti kabisa kupitia ukurasa wake ya Instagram na kuweza kuandika caption ambayo imekaa hivi: E bana, nimepata bahati ya kusikiliza baadhi ya stoko ya nyimbo za msanii Alikiba. Niwaambie tu mjiandae kisaikolojia mwaka 2023. Hasira ya manager Aidani imetisha kinoma noma. Yo design kama kwa upande wa Mwijaku anakuambia kwamba amepata nafasi ya kusikiliza zile stoko, nazungumzia zile ngoma ambazo zipo ndani za msanii Alikiba na kuwatahadharisha baadhi ya wanamuziki ambao wanapatikana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwamba wajiandae kisaikolojia, kwa sababu ni ngoma ambazo kwa upande wake anahisi ni ngoma kali kabisa, lakini pia zitakwenda kufanya makubwa kwa mwaka 2023. Ebana bato inakuwa ngumu, bato inakuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Ukienda kupanda Diamond Platnumz anakuambia mwaka 2023 ni mwaka wake, lakini ukirudi kwa upande wa Alikiba kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba ebana, wasanii mjiandae kisaikolojia kwa sababu Alikiba na joint up ambazo ni kali na bado hajaweza kuziachia rasmi. Ebana, mimi naitwa Jackson Jambele, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia Mino TV kwa kupata yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.